Dogo Paten ameweza kufunguka kitu ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, na ameweza kujibu yale yote ambayo watu walikuwa wanahitaji kujibu, walikuwa wanahitaji majibu kutoka kwake Dogo Paten. Sasa Dogo Paten kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuelezea situation ambayo inaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii ya waandishi wa habari wa kipindi cha Gen Talk kustopishwa kwa sababu ya interview ambayo walifanya naye Dogo Paten. Sasa watu wengi walikuwa wanatamani kusikia neno lolote kutoka kwa Dogo Paten. Nini anasema baada ya hukumu hii kutolewa akiwa yeye ndo chanzo cha watu hawa kustopishwa ugali wao. Sasa Dogo Paten kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha hiyo hapo ambayo unaiona, najua akiandika thank you na kuja kwenye upande wa caption kuandika kwamba asanteni sana. Akashuka chini kwenye paragraph ya pili akasema kwamba asante sana kwa kila mmoja aliyesimama nami wakati wa changamoto hii. Nimejifunza mengi na moyo wangu umejawa na shukrani kwa upendo na uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa mashabiki wangu, watu maarufu, waandishi wa habari wa Tanzania wema. Akaja kwenye paragrafu ya pili akaendelea kuwashukuru tena, akasema kwamba shukrani za kipekee kwa Wizara ya Sanaa kupitia Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari kwa kuchukua hatua stahiki, na hasa walezi BASATA kuwa nami bega kwa bega. Akaja chini na kusema sasa kwamba kutoa yale ya moyoni ambayo watu walikuwa wanatamani kusikia neno hata moja kwa Dogo Paten. Akasema kwamba sina maneno ya kutosha kueleza jinsi mlivyonigusa. Mimi bado ni kijana ninayejifunza na moyo wangu hujakatishwa tamaa, bali umeimarika zaidi. Asanteni kwa kunionyesha kuwa utu, heshima na maadili bado vina nafasi kubwa katika jamii yetu. Akaendelea kwa kumalizia kwamba mimi na timu yangu, akaweka mabano pale kumuorodhesha ama kumtaja DJ Boba, tunasema asanteni sana kwa kuniamini, kunitetea na kunipa nguvu ya kuendelea kusonga mbele. Msiache kunipa imani, niendelee kuwalipa uwezo. Baada ya kuandika hivyo, watu wakawa wamekuja wengi kwenye upande wa comment. Miongoni mwa mtu ambaye alikuja hapa kwenye upande wa comment na kucomment alikuwa ni Fido. Akamwambia kwamba kama tulikuwa na Mandonga wakati anapigwa hatuwezi kukuacha. Kama tulikuwa na Mandonga wakati anapigwa hatuwezi kukuacha wewe, tupe magoma makali tu. Sasa baada ya Dogo Paten kuandika hivyo, kila mtu akawa anazungumza lake na kila mtu alikuwa anazungumza the way ambavyo amefeel baada ya Dogo Paten kuzungumza hayo na kuwashukuru ambao amewashukuru. Sasa na wewe una uhuru wa kuzungumza yako kwa kushusha comment katika hii video na kusema kwamba umefeel vipi baada ya Dogo Paten kuzungumza hivyo kwa kuwakosesha ugali watangazaji wa kipindi cha Gen Talk ama watangazaji wa kipindi cha watangazaji wa Mjini FM. Sasa unaweza kushusha comment yako hapo chini na sita show love na wewe, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story nje na ndani ya mitandao ya kijamii. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.